Huyu baba na familia yake, kwa mdomo wake, kwa kurizia yeye mwenyewe, anasema, mtumishi wa Mungu, ninakushukuru sana. Nilivyoingia Betania na leo hii ni tofauti.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lile tatizo ambalo askofu umekuwa unamwombea limepungua kwa kiwango kikubwa. Haleluya!
Amen.
Na shuhuda ilivyokuwa ni ya ajabu sana, Mungu alivyokuwa wa ajabu. Wangapi wanamfahamu mke wake? Nakumbuka kuna ambao wanamfahamu mke wake. Mama yule alikuwa anaenda Lugalo, alikuwa anapewa madawa mengi ya kumeza, mpaka mzee anashangaa, anasema hizi dawa zote umeze wewe? Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, toka walipokanyaga madhabahu hii na askofu akanyosha mkono kuwaombea, yule mama akienda sasa hivi Lugalo anarudishwa pasipo kupewa dawa.
Amen.
Kama alikuwa anatumia dawa vidonge 20, sasa hivi anapewa viwili.
Amen.
Hilo ni jambo ambalo ni la kumtukuza sana Bwana.
Amina.
Au ninasema uongo mzee wangu?
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo Mungu amefanya mambo ya ajabu katika maisha yake. Amefanya mambo ya ajabu katika familia yake. Amefanya mambo ya ajabu katika watoto wake. Amefanya mambo ya ajabu katika afya yake yeye mwenyewe.
Amen.
Alikuwa ananiambia ili tatizo, nimekwenda hospitali, nimeambiwa nifanyie operation. Nikamwambia hapana. Kama wewe hujarizia kufanya operation, madhabahu ya Betania yupo askofu ambaye Bwana anamtumia kwa ajili ya hayo magonjwa yaliyoshindwa na madaktari.
Amen.
Yupo Yesu anayeyaponya, yupo Yesu anayeyapooza kwa jina la Yesu Kristo leo hai.
Amen. Amen. Amen.
Leo baba anashuhudia amepata unafuu kwa kiwango kikubwa na hatamani tena kwenda hospitali. Kwa hiyo Mungu anatenda.
Amen.
Usikae na tatizo lako ukasema ah, ndo kama lile somo, tusiishi kwa mazoea. Askofu Haji Mwambafai, wewe kama una shida yako, wewe kama una tatizo lako, mfate, mwambie askofu, niombee, ninaamini Yesu atafanya, naye atafanya.
Amen. Amen.
Mungu akubariki.
Na jambo kidogo nataka kuongea na nyinyi. Nilikuwa silambii hivi kama mnavyoniona, mkojo unatoka huku.
Amen.
Sasa nilienda Lugalo, kuna kijana wangu yupo kule, tunapata free charge kule. Bima ina maana tumeandikiwa bima. Sasa nilienda nikaambiwa nikafanye nini, nikapate operesheni. Sasa uzee huu alafu nikapasuliwi tena itakuwa matatizo. Kwa hiyo nilimuona baba nikamwambia, akaniambia hii swala lako dogo. Akaniombea. Sasa hapa anawaambia niko vizuri. Asanteni sana, asante baba.
Amen. Mshangilieni Bwana kwa matendo makuu.
Mshangilie Bwana kwa makofi.